Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa huduma. Amen. Asante.
Tuombe. Ee Mungu ujuaye ya kuwa sisi tumo hatarini sana, wala hatuwezi kusimama kwa sababu ya udhaifu na ubinadamu wetu. Tujalie uzima wa roho na mwili, ili tusishindwe na majaribu, bali imani na upendo wetu vipate kuzidi kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Naomba tukae. Kwaya, karibuni, msifuni Mungu.
Na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo na vyombo vingine vilivyokuwepo pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo na mawimbi yakaipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwepo katika sheti amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka akaukemea upepo, akauambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari humtii? Hilo ndilo neno la Mungu.
Aliamua kutuliza bahari na mawimbi. Hata sisi tunapopitia changamoto, majaribu mbalimbali, kwake tunaamini kwamba anaweza yote. Historia ya maisha yako unajua wewe peke yako. Kwa hiyo tunapomwabudu Mungu, mwabudu Mungu kwa uzuri wake, kwa sababu anastahili kuabudiwa. Ndio Bwana. Wewe ni Mungu, pasua bahari, haufanani na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu. Wewe ni Mungu, pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine. Oh, unafanya mambo mwanadamu, unatoa faraja mwanadamu, oh, haufananishwi na kitu kingine Bwana, oh, haufananishwi na kitu kingine Yawe, oh, unafanya mambo mwanadamu, unatoa faraja hata mwanadamu, oh, haufananishwi na kitu kingine Yawe, oh, haufananishwi. Hatutakufananisha Mungu, tulipotoka ni mbali. Oh, haufananishwi, haufananishwi Yawe. Oh, wewe ni Mungu, tuliza mawimbi. Oh, haufananishwi na kitu kingine Yawe, hatutakufananisha.
Na 25. Kitabu cha Yuda 1 20, Yuda 1:24 na 25. Kitabu cha pili kutoka mwisho, nyuma ya Ufunuo wa mkuta Yuda, ni sura moja tu. Yuda 1:24 na 25. Neno la Mungu linasema, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu una yeye, ukuu na uweza na nguvu tangu milele na hata milele na hata milele. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Leo tumepewa kichwa ambacho kinasema tunalindwa na nguvu za Mungu. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Maana yake wewe kama Mkristo ambao unamwamini Mungu, unamtegemea Mungu sawa sawa, uwe na uhakika hauko peke yako, Mungu yuko nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake uache uoga, labda kama uko vuguvugu hapo sawa, lakini kama uko sawa sawa, unamtegemea Mungu na kumwamini Mungu sawa sawa, uwe na uhakika Mungu anakulinda. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu anakulinda, usiwe na hofu wala mashaka, maana una ulinzi wa kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake unaposikia ulinzi mtu ameweka, au yamkini wewe umeweka ulinzi, kuna kitu unakilinda, au kuna maadui au waizi au waharibifu wanataka kuharibu, au kwa sababu unajua hilo, unaweka ulinzi ili usiibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akajua kabisa huku duniani ambao tupo yuko shetani, na Biblia inasema yeye kazi yake ni kuharibu. Kwa hiyo Mungu akatuwekea ulinzi. Kwa hiyo wewe Mkristo, acha hofu na mashaka, tembea kifua mbele ukiwa unatambua una ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu wengi katika hii dunia, watu wengi matajiri, watu maafisa, wakiona wana mali, wakiona wana vitu vya thamani, wana wasiwasi, wanaenda kutafuta ulinzi. Ilezi, si ndio? Yamkini mavi ya kuku tu anadanganya kavae, anaweka kiunoni na pumua. Kwa watu wanatafuta ulinzi wa vitu mbalimbali, watu wanatafuta ulinzi kwa wanadamu, lakini nakwambia hiyo ni uongo tu, haitakulinda. Hiyo ni mavi umewekewa, wamefunga ukaweka kiunoni, alafu katoa hela. Ulinzi wa kweli, ulinzi ambao wa uhakika ni ulinzi wa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake huu ulinzi ni mkubwa kuliko ulinzi wowote ule. Na bahati mbaya kuzimu wanajua, wanafahamu huu ulinzi ni wa pekee ambao huyu mwanaume akiwa nyuma yako hata mapepo hawasogei. Somo la pili ambalo tumezisikia, tunaona habari ya wanafunzi wa Yesu. Biblia inasema Hubiri. Alipomaliza kuhubiri ikafika jioni. Baada ya kufika jioni, Yesu anawaambia wanafunzi, nataka kwenda ng'ambo, nataka kwenda ng'ambo. Na ukiangalia hiyo sura ng'ambo ilikuwepo kuna bahari. Yesu anasema nataka kuvuka bahari kwenda ng'ambo, na hakuna njia nyingine, tutapita majini. Kwa hiyo chombo kikaletwa, wanafunzi wa Yesu wakapanda na Yesu akapanda. Kwa hiyo kama ni dereva akaambia, Baba, tuko tayari, unaweza kuondoka. Biblia inatuambia walipofika katikati, upepo ukavuma, bahari ikachafuka, mawimbi yakapiga. Bwana Yesu asifiwe. Bahari imechafuka, mawimbi yakapiga, na huko ndani ya chombo yuko Yesu. Na ukisoma Biblia kwamba Yesu alikuwepo ndani amepumzika. Upepo ukavuma, bahari ikachafuka. Biblia inasema chombo kikaanza kujaa maji. Chombo kinaanza kimejaa maji. Sasa mimi sijui unapopita kwenye shida unaitaka nani? Eti unapopita kwenye changamoto utaanza kusikia mama yangu we, baba yangu we, nakufa. Yamkini hao wanafunzi walipoona wakaanza kutumia nguvu zao, wakaanza kutumia akili zao. Maana sio mara ya kwanza kupita baharini, walikuwa ni wataalamu wa kupita baharini. Kwa hiyo shida zote za bahari wanazifahamu. Kwa hiyo wakasema, labda leo bahari imechafuka, sisi tutumie nguvu zetu. Biblia inasema wakatumia nguvu zao, wakatumia akili zao, bahari ikaendelea kuwa balaa kabisa. Mtu mwingine akamwambia leo ni nuksi. Kwa hiyo bahari ikawa balaa kabisa. Wakahangaika. Labda wakaanza fulani aje kututegea. Mbona sisi tunafanya kazi, mbona tutegea? Changamka basi. Lakini kusaidia. Wakahangaika, Yesu amelala kule, anaangalia tu. Wanapohangaika hata Yesu hawazi. Wanahangaika, wanabishana, hata Yesu haimsumbui. Yeye amepumzika tu. Baadaye mwanafunzi mmoja akaenda kumwamsha Yesu. Akamwambia, hivi Yesu, unaona hii kitu ni simple tu. Yaani Yesu mbona hata uwazi? Sote kisiri ya mkini tumetoka jasho, imetoka mpaka imeisha. Wewe umelala tu, unalala unalala Yesu. Yesu jamani, amka maana tunaangamia. Tunazama Yesu. Naomba uamke utusaidie. Biblia inasema Yesu alipoamka hakutumia nguvu yoyote, kwa sababu ana nguvu ya Mungu ndani yake. Alipoamka akasema, bahari sikia, kaa kimya. Upepo sikia, tulia. Wewe chombo sikia, tulia. Tuendelea safari. Biblia inasema bahari ikawa kimya. Kwa nini? Nguvu za Mungu. Kwa nini tunaona nguvu za Mungu zilikuwa ndani ya Yesu? Tuliona nguvu za Mungu zinafanya kazi ndani ya Yesu, ndio maana bahari zikatulia. Wanafunzi wakasema, huyu mtu tuko naye nani? Mbona sisi tumehangaika, jasho limetoka, Kaa kimya, upepo ukaa kimya. Kwa nini Yesu aliwalinda wanafunzi? Kwa sababu nguvu za Mungu zilikuwa ndani yake, zilikuwa ndani yake. Japo wanafunzi walishakata tamaa, walishachoka, lakini Yesu akaleta matumaini. Yamkini wewe mwanafunzi unasema ni kweli unalindwa na nguvu za Mungu, mbona unapiga kelele? Yamkini hata adui amekuja kuja kwenye maisha yako, amechafua bahari. Yamkini kuna vitu adui amesimamisha kwenye maisha yako, amesimamisha ofisini kwako, amesimamisha kazi kwako, kwenye familia yako. Unaita nani? Unapopita na changamoto, unapopita kwenye magumu, unafanya nini? Je, huyo Yesu ambaye uko naye kweli anafanya kazi au amelala? Yamkini utasema Yesu yuko moyoni. Sawa, anaweza kawa moyoni amelala. Kwa nini hujampa kazi? Na Yesu sio kielele. Sehemu nyingine kaambia hivi, unadhania hiyo chombo ingezama wanafunzi wote Yesu angekufa? Yesu asingekufa, angechomoka apite hivi, ache wajinga. Yamkini umemwacha Yesu, yuko kwenye moyo wako, lakini amelala, au mwambii, unahangaika tu. Yesu anakuangalia tu, unahangaika kali kazini haiendi, kwa biashara imegoma, unafanya hivi amegoma. Anachotaka Yesu umwite aonyeshe nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anachotaka umwambie, umuite afanye kazi. Bwana Yesu alikuwa anaona wakati chombo kinaenda, alikuwa anaona jinsi wanafunzi wanavyotoa maji, sio kwamba alikuwa anaota, alikuwa anaangalia kabisa watafanya nini, watafanya nini, mpaka walipochoka, wamekata tamaa, wanamkumbuka Yesu. Yesu anataka tumuite. Zoruba ziko nyingi, changamoto ziko nyingi, sawa. Tambua una ulinzi wa Mungu ndani yako. Hao watu wanakutishia na mailizi. Mwanamke umekuta duka, wakuta manyoya, watu wamefunga udongo wakakutupia hapo, naanza kukimbia kimbia. Ukiwa na nguvu za Mungu ndani yako, yaani hamna hata kukimbia. Naomba leteni nyingine, lekeni. Mtu ambaye ana nguvu za Mungu haogopi chochote, haogopi mchawi, haogopi mganga, haogopi kitu chochote, maana wote ni vibaka. Nguvu zao hazimshindi na Mungu tuliye naye. Hao ni vibaka. Mtu ambaye analindwa na nguvu za Mungu ana mashaka, ana matumaini na Mungu ambaye anamtegemea. Kwa hiyo sasa basi tulia, pepo sikia, kaa kimya, mawimbi kaa kimya, tunapita, tunaondoka, tunaendelea na safari yetu. Yamkini shetani amekukwamisha, labda kwenye biashara yako ameleta mawimbi, ukakata tamaa. Mwingine akwambia hivi Yesu aone ya kuwa hii biashara yangu ndo anaitegemea, anajua umemwita.
Au Yesu aone familia yangu inapoteseka, anaona umemwita. Kwani Biblia inasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyajua. Umemwita? Umemwita? Tena Biblia inasema sikio lake sio zito lisiweze kusikia. Umemwita au unalalamika tu? Mara ukilalamika itakusaidia? Haitakusaidia. Au wanafunzi wakilalamika isingewasaidia. Maana yake Mungu anachotaka tutambue kwanza nguvu zake. Tukishatambua nguvu zake tumwite. Maana Biblia inasema tutapita kwenye moto, hatutateketea. Kwa nini? Tunalindwa na nguvu za Mungu. Tutapita kwenye maji, hatutazama. Kwa nini? Tunalindwa na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tambua shida ya Wakristo wengi hawatambui ya kuwa wanalindwa na nguvu za Mungu. Hawatambui, hawatambui. Hata kazi zako nakwambia unalindwa na nguvu za Mungu. Kama uko utambue, tambua sasa leo. Bwana Yesu asifiwe. Tambua leo unapoingia ofisini, mwite Yesu. Yesu akishuka anashuka na nguvu zake. Unapokuwa shambani, mwite Yesu, anashuka na nguvu zake. Unapo kwa biashara, mwite Yesu, anashuka na nguvu zake. Na nguvu za Mungu zikishuka zinafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Zinafanya kazi. Maana hizi nguvu tumepewa ili tusiogope. Maana yake mtu mwenye nguvu za Mungu ndani yake haogopi chochote. Mtu mwenye nguvu za Mungu ndani yake hatishiwi na mtu yoyote. Maana yake ana uhakika na Mungu aliye naye. Wakristo wengi hawana uhakika na Mungu aliye naye. Wanabahatisha. Mtu wa Mungu, acha kubahatisha, mwamini huyu Mungu. Na ukisoma kitabu cha Petro wa kwanza, kitabu cha Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 1 mstari wa 5, anasema Petro wa kwanza 1:5 anasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Maana yake ukimwamini Mungu, ukiamini na nguvu zake, utakuwa si mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anaamini nguvu za Mungu, maana yake ataonekana si mtu wa kawaida. Hata wachawi wanajua habari ndio hiyo. Hata wakiroga wanafeli. Kwa nini? Habari ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio mchawi anakunyanyasa tu. Mtu ambaye analindwa na nguvu za Mungu, hata wachawi hawamsogelei. Hawakusogelei. Mahali popote ukiwepo una nguvu za Mungu, wachawi hawaji. Iwe ni kwenye biashara, kazini, hawaji. Wanajua. Kwa nini hizi nguvu si za kubahatisha? Bwana Yesu asifiwe.
Na mtu ambaye analindwa na nguvu za Mungu, hata kama akiwekewa mitego, Mungu anafyetua tu, anazuia. Oja kusikia fulani ni mchawi, nimemloga mbona ingi hana kwa maana amekushindwa, anaanza kusema hase huyu mganga wake ni balaa. Sasa mtu anaweza kuja akamwambia wewe ni mchawi sana eh. Unaanza kukasirika. Fulani anaita mchawi. Yamkini amekupiga na vitu vyake, amekushindwa. Kwa nini? Una nguvu za Mungu ndani yako. Ukisoma ile Zaburi ya 34 mstari wa 7, anasema Zaburi ya 34 mstari wa 7 anasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazunguka wamchao. Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwawekea walinzi wote ambao wamtumainia Mungu. Maana yake wewe uwe na uhakika kama unamtegemea Mungu, Mungu anakulinda kila mahali utakapoingia. Malaika anafanya ulinzi usiku, na sio usiku tu, hata na mchana. Maana yake hata ikiwa natembea, na hakika nina ulinzi. Umesikia? Hata mapaka walie, wainuke, wainame, mimi siogopi, maana nina ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe paka tu akilia, handafuta paka amelia, je, bundi akilia, aliye akeshe, abinuke, ainame. Ukiwa na ulinzi wa Mungu, hauogopi chochote, hauogopi. Waje mlangoni, wachimbe vitu vyao waweke, usiogope. Ukiwa na ulinzi wa Mungu haikutishi. Waje kwenye ofisi yako, wainame, wainuke, waweke vitu vyao, usiogope, unalindwa. Maana kuna watu wanatishia watu maofisini hapa. Ukiwa na ulinzi wa Mungu, uwe na uhakika, usiogope. Watu wengi wana ulinzi wa Mungu lakini wanaogopa. Mungu anakuambia usiogope, maana yuko pamoja na wewe. Maana utaanza kusikia fulani ameenda kwa waganga, fulani ameenda amezindika ati amejanjiwa ati. Wasikutishe, hizo ni mbwembwe zao, wakachanje na wachanje, wasikutishe. Uwe na uhakika Mungu anakulinda. Maana mtu ongea kwamba fulani ameenda kuchanja, weka tafuta nyingine itakula. Mwambie aendelee kuchanja sana, lakini wewe utambua una ulinzi wa damu ya Yesu. Kwa hiyo huu ulinzi, damu ya Yesu, maana yake popote ukimwaga damu ya Yesu inaweka ulinzi, na kama inaweka ulinzi, hata mchawi hakugusi. Kwa nini? Kuna ulinzi. Tambua, yamkini wamekunyanyasa, yamkini umenakia kwa hofu, yamkini wasiwasi zimekujaa kila mahali, unastuka stuka tu, watanimaliza tu, oh sijui nini, presha nini, yamkini mpaka umeanza kukonda kwa ajili ya watu, hofu.
Acha kukonda, tembea kifua mbele, kwa sababu nina ulinzi. Kama ni kwa biashara sika kuna chumuleta ati hela akikupa hela ya somba. Watu ambao wana nguvu za Mungu ndani yao haisombi chochote, yeye ndio namvuta. Bwana Yesu asifiwe. Mnasikana kwa uchawi au ni fake? Wasikutishe. Maana kuna siku nimeingia mahali akasema hapa alikuja mtu akakaa hapa akafa, akaja mwingine akakaa naye akafa. Wewe ni watatu. Unafanyaje? Ukiwa na nguvu za Mungu afi mtu tunaingia hapo hapo ili tumuone Mungu original na fake. Wewe ni watatu. Kama wewe utaingia, huingii. Umekufa wa kwanza, katoka. Wa pili, wewe ni watatu utaingia. Lakini ukiwa na nguvu za Mungu unaingia afi mtu. Wakutegeshea, acha watege, unalindwa. Acha wasiwasi, acha kuvunjika moyo, relax. Ukiwa na Yesu tunakula mahewa, sijui. Tukiwa ndani ya ulinzi wa Yesu ni kula mahewa tu, au vijana wazazi wakula bata kwa zamu. Kwa nini? Tuna uhakika na ulinzi. Maana yake kama ni mwenye nyumba ameweka ulinzi, nje kuna mlinzi analala usingizi, anakoroma. Kwa nini? Ana uhakika na ulinzi. Na nakwambia ukimwamini huyo Yesu hakuna ya kupata mateso, unalala usingizi. Kwa nini? Ninalindwa. Wakikwambia mchawi awache tu. Maana mtu mwingine anasema wewe unatumia madawa hizi, mbona unapanda kicheo tu, mbona biashara yako inanawiri namna hii, mbona unasonga mbele kila kitu, wewe ni mchawi tu. Ambao umeenda wapi? Kwa Yesu. Huyu ndo kiboko. Ukisoma kitabu cha Daniel tunazungumza ulinzi wa Mungu juu ya maisha yetu. Kitabu cha Daniel, kitabu cha Danieli 6, kitabu cha Danieli 6 mstari wa 22. Danieli 6:22 anasema, Danieli 6:22 anasema, Mungu wangu amemtumia malaika naye amefunga makano ya simba na au wasinizuru, kwa kuwa mbele yake mimi naliona kuwa sina hatia, tena nalionekana kuwa sina hatia mbele zake. Ee mfalme, sikukosa neno. Hiyo ni habari ndefu sana, nimesoma kwa ufupi. Ni habari ya mtumishi wa Mungu Danieli. Na ukienda kusoma kwa nyuma, anakwambia Danieli alikuwa mwaminifu, alikuwa amtumikia Mungu aliye hai, tena alikuwa bahatishi. Biblia inasema alikuwa kwenye ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa wapi? Kwenye ofisi. Unajua mtu ambaye ana nguvu za Mungu, mahali popote akipita ataonekana tu. Mtu mwenye nguvu ya Mungu hata akiingia baa atajulikana. Umetoka wapi na wewe huku? Uliwahi kusikia? Na wewe unakuja sehemu hii. Wao Kwa wanajulikana. Kwa Biblia inatuambia Danieli na yeye alikuwa kwenye ofisi fulani ya mfalme fulani. Biblia inasema Danieli alikuwa anamheshimu Mungu sawa sawa. Ni Mkristo wa kumaanisha, si Mkristo wa jina, sio Mkristo wa kubatizwa, ni Mkristo ambaye yuko sawa sawa. Na Biblia inasema alipata neema akakaa kwenye ofisi. Sasa Biblia ukienda kusoma nakwambia baadhi ya watu wa ofisi wakaanza kumchukia Danieli kama wakukuchukia wewe. Kwa nini? Biblia inasema Danieli alikuwa mwaminifu kwa bosi wake. Danieli alikuwepo anafuata maelekezo na alikuwa mwaminifu kufanya kazi kwa uaminifu. Sio leo unaambiwa njoo saa 1 na kuja saa 3. Hiyo ni dhambi. Fanya hii kazi unaacha, unasusa, utafukuzwa. Kwa Biblia ukisoma kwamba alikuwa mwaminifu. Biblia inasema watu wakamwonea wivu. Kama leo watu si mnaoneana wivu? Si mnaoneana wivu? Mnapigana vijembe. Kwa Biblia inasema wivu wa kwanza leo ulianza tokea huko. Sasa wakasema sasa huyu Danieli, hii ofisi tumepewa, unajua kuna pesa sana hii ofisi, kuna magendo ya kutosha hii ofisi, kuna vitu sana vya kuchakachua hii ofisi, na tusiishiwe. Sasa kuna huyu kielele Danieli hataki kuchakachua, atatoka namna hii kweli? Sipana yaani usipoiba yaani utakutoke, utakufa maskini. Na mwingine kwa uongo akwambia yaani ndo Mungu. Unajua kuna watu wamejazishia dhambi. Yaani ni Mungu amekupa hii nafasi. Yaani ukiiba tu unatoka kwa shindwa pepo. Mungu akufundisha wizi. Yaani wewe ni mjinga, Mungu ndo amekwambia utoboe kwa hapa. Sio kwa namna hiyo. Kwa wanamtafuta Danieli. Sasa ikafika mahali wakakaa kikao, tunazungumza ulinzi wa Mungu juu yetu, sio kawaida. Hata kama maelfu wakikupiga, ukiwa na ulinzi wa Mungu wanakwenda chini, hawakuwezi. Sasa tufanye Danieli. Kwa Biblia ukisoma sasa, baadhi ya watu kwa ile ofisi wakakaa pembeni, akamweka Danieli pembeni. Jamani, yaani kuna mtu nuksi kwenye hiyo ofisi. Kuna mtu ambaye tunapata neema kila siku ya kutoboa, tumeshindwa kutoboa kwa huyu nuksi. Tunafanyaje? Tunafanyaje? Kila dili tukipeleka imelipa, anaenda anapindua, anajifanya mwombaji, anajifanya mtakatifu sana, anajifanya yaani mtakatifu atakufa maskini, akufi maskini, anaombaga tu yeye. Na tabia ya Danieli haikuwepo mwombaji. Ukitaka nguvu za Mungu zikae ndani yako, lazima uwe mwombaji. Ukiwa mwombaji unashusha nguvu za Mungu. Sasa Danieli tukienda kumteka kwenye bia ba, Danieli ni mtakatifu mlokole, haiko ba. Tukienda kwa malaya Danieli, tukimletea wasichana hatumpati Danieli. Tutampataje Danieli ili angalau tutafute sababu ya kumnyofoa hiyo ofisi afukuzwe.
Nakwambia ukiwa na nguvu za Mungu, hiyo ofisi ambayo Mungu amekuweka, wakaloge, wakachajiwe, au utatoka mpaka kusudi la Mungu lifike. Waende Tanga, waende Morogoro, waende Mbeya, hawatakuweza. Wakishindwa Tanzania, waende Nigeria, hawatakuweza. Kwa nini? Una nguvu za Mungu ndani yako. Kwa hiyo ukisikia fulani wanajua amesafiri tu, mtakie safari njema. Usiogope. Kwa nini? Nguvu ulionayo si ya kawaida, hawatakuweza. Kwa hiyo wakasema sasa tumemkosa Danieli kila mahali. Sasa jamani, hebu tuchunguze hivi Danieli maisha yake yote anapenda nini? Kama wanawake hayupo, pia hayupo. Hivi huyu mtu anapenda nini? Hatua kwa hatua tumpeleleze Danieli. Nakwambia hata wewe yamkini huko mahali ulipo, iwe ni kwenye ofisi, mahali popote, hata wakikupeleleza, wakikuchunguza, ukiwa na nguvu za Mungu hawatakuweza. Wapoteza muda. Wakaangalia, wakakula wakasema, wale yule Danieli ni kelele sana, anapenda tu kitu kimoja, kuombaomba, anapenda kulialia. Yeye ni mliaji. Hapo tu tukishakamata pale kwa kulialia, biashara na mchezo kazi. Wakajadiliana, wakasema, asio na akili kweli jamani, nilialia, tumechelewa wapi? Kwa hiyo tufanyaje? Twende kwa mfalme tukajipendekeze, tumsifu mfalme, tumpambe pambe, hapo apitishe sheria. Sasa kwa hiyo ukisikia hata watu wakajipendekeze kwa bosi wako, wakusongee, wasema watakaposema, ukiwa na ulinzi wa Mungu hawatakuweza. Acha wajipendekeze. Wewe usijipendekeze kwa watu, jipendekeze kwa Mungu. Au kumande. Swali kuna watu wanajipendekeza na ukifuata hukumbu unaumia. Acha wajipendekeze, wewe jipendekeze kwa Mungu. Kwa hiyo akampamba mfalme, mfalme akafurahi. So hiyo watu wanapenda kusifiwa sana. Yaani kama mfalme umeenda kukopa mahali, mtu huyu hatoi. Lakini nikimsifu tu lazima afungue pochi. Si kuna watu wanasifu hiyo. Ukianza kichwa kichwa akwambia sina hela. Kile odi ukianza kumsifu sifu sifu sifu, hata kama alikopa hana, ataenda kama ni benki anakuletea. Kwa hiyo nakwambia ukiwa na ulinzi wa Mungu hawatakufanya chochote na kujipendekeza kwao, watafeli. Kwa hiyo akamfalme, mfalme ajui. Mfalme basi, mlikopo mnasemaje? Mfalme mtakatifu, yaani twakupenda sana na hii nchi twajua mmiliki na kutawala, wewe ni wa kuabudiwa tu. Sasa kwa maana wewe ni wa heshima, naomba tupitishe sheria moja tu, sio nyingi, ya kuwa nchi piga mbiu nchi nzima, watu wasimwabudu mtu mwingine, wakuabudu wewe peke yako. Hivi ingekuwa ni wewe ungekataa? Ungekataa? Maana watu wengi wanapenda kuheshimiwa baba, mheshimiwa fulani. Tena mwingine kwamba si unijumia cheo fulani, una nidhamu ati baba, nimekuja ofisini kwako mtu wa Mungu. Kwa Biblia inasema mfalme pasipo kufikiri kwa kina akalitoa karatasi akasaini.
Kumbe hiyo ni mtego. Sio kila kitu kukurupuka tu, sio kila sifa mtu akusifu ya kukurupuka ushangilie. Inaweza ikawa kitanzi, haujui wamekutega tu, kwani wanajua wewe unapenda masifa. Mfalme akasaini, walitoka kadhaa, basi kama ni jeneza ya Danieli imekaribia, tutaona atatoka na wapi. Wakatoka. Biblia inatuambia hata Danieli alipotambua imepigiwa saini haikumwogopesha. Kwa nini? Anajua ulinzi wa Mungu. Tena wakamwambia sasa, kwa sababu umepitisha, sema mtu akikamatwa anaomba, tumbukiza kwenye simba. Maanake hata mfupa wake hatutaki kuona. Wakaondoka kwa sababu walikuwa ni mtego. Danieli ilipofika saa ya kuomba akaenda kuomba. Wakasema Danieli huyo anaingia kuomba, twende tumkamate. Walipomkamata wanafika kwa mfalme, wanamwambia mfalme mtakatifu, mtakatifu mfalme, tumekuja kwako, maana kuna mtu anajifanya ana akili timamu, amesikiliza sheria na ameivunja. Huyo hapo. Mfalme kumwangalia ni Danieli, na Biblia inasema alikuwa ni rafiki wa mfalme, lakini sheria inasema sheria ni msumeno, hakuna kupindisha. Kama ni kuchoma unachoma hapo hapo. Unafanyaje? Mfalme ni kweli, Danieli ni rafiki yake besti, amemzoea. Sheria imekuja, amekamatwa. Mfalme anafanyaje? Eti kama umekamatwa sasa, yaani mpaka nakamatwa, Yesu anioni. Nimepita hali hii ngumu, mimi ni Mkristo mwombaji. Hivi Yesu haoni? Anaona, anaona. Hata hajanitetea. Mfalme oh, Danieli best. Sasa wafanyaje? Maana nikichakachua hii sheria, nchi haikaliki, nchi itaharibika, itachafuka. Danieli, ninakupenda wewe, ni best yangu, so unafiki ni best. Nafanyaje mtu wa Mungu? Kamwambia Danieli, kweli nakupenda, lakini kwa hili Danieli, wewe kama ni huyo Mungu ambaye ulikuwa unamtumikia na akutetee, maana mimi nimeshindwa. Hapo ndo patamu, hapo ndo patamu kwa Mungu wetu, hapo ndo patamu ambayo tunatakiwa tumuone Mungu. Yamkini nguvu za kibinadamu zimegota, wala kukusaidia imeshindikana. Mbona amwambie, sikiliza, Mungu ambaye unamtetea akutetee leo, isiwezi. Kuna nguvu zingine za yule adui, kuna mahali zinafika zinakwama, hazifiki. Hizo nguvu ambazo wazitegemea, kuna mahali zitaenda hazina nguvu tena, lakini nguvu yetu hainaga breki wala spidi, mwanzo mpaka mwisho. Mfalme akamwambia Danieli, hata mimi sitaki kukuona unapoteseka. Mungu ambaye unamtumikia akutetee. Kwa heri. Imekula kwa mtu leo. Na Biblia inasema Danieli alitambua nguvu za Mungu ambaye anamtumikia, akukataa pote ya mbali, sikani kitakachokuwepo hicho hicho. Ukiwa na nguvu za Mungu mahali popote, hata kama ni hatari, Hautamkana Mungu aliye hai. Hata kama watu wanataka kukua, wameshika kisu, hautaogopa. Una msimamo. Maana yake mtu mwenye nguvu za Mungu ndani yake anakuwa na msimamo wa imani. Na hao watu ndio Mungu anawatafuta, Wakristo ambao wana msimamo wa imani pote ya mbali, hatumwache huyu Mungu mpaka kufa. Mungu anatafuta Wakristo wa namna hiyo. Yamkini ndani ya hii kanisa Mungu anatafuta Wakristo wa namna hiyo ambao watasema sisi hatuko tayari kumwabudu shetani, hatuko tayari kumwasi Mungu, hatuko tayari kwenda kinyume na Mungu, tuko tayari kufa. Mungu anatafuta watu wa namna hiyo. Wakasema, wakamchukua. Sasa biashara imeisha, maono yameisha. Biblia inasema twende tupo kwenye tundu la simba. Biblia inasema wakamnyanyua, wakamtupa wapi? Walipomtupa kwenye tundu la simba, simba akasema, huyu bwana simba mwenzetu, hana shida huyu. Kwa nini? Biblia inasema Yesu ni simba kabila ya Yuda. Na kama ni simba kabila ya Yuda, sisi ni simba wadogo. Waliposhuka wale simba wakamukia, mama ana afadhali, amekuja simba mkuu, ana shida. Watu amekuja simba mkuu, wanamlamba. Wale watu sasa, sisi tupo hapo, tukakeketa katano, tuchukue mifupa huko. Tunaona ulinzi wa Mungu. Danieli akatupwa, simba akamlamba. Akarelax. Wale maadui wakaenda wakaangalia dakika 5 zimeisha. Waenda na Biblia inasema na mfalme mwenyewe akasema, sasa ngoja nikamwangalia yule mtu wa Mungu, kama amebaki mifupa tukaizike mifupa. Biblia inasema alipofika mfalme akasema, mtu wa Mungu upo au umeondoka? Hata mfalme, hata usiwe na wasiwasi, Mungu ambaye unaniambia amenilinda, upo salama. Na mfalme, hata usiwaze. Mara mfalme akasema, Danieli, sikulala. Yaani kwa nataka nije kuona mfupa wako. Danieli hawamesikia hata kunilamba au wajanilamba. Mungu niliye naye ameweka ulinzi huku ndani. Hiyo ndio nguvu ambazo tunahitaji. Mfalme akaona ajabu. Kwa nini ukiangalia historia ya hao simba, yaani Biblia inasema mtu alikuwa akiachiliwa vitu, akifika chini ni mifupa. Dakika 5 ishi. Sasa Danieli ametupwa, ameshuka, yamkini mimi nakaa kabisa. Wewe ndio Mungu ambao wastahili. Kwa nini Danieli alikuwa anajua nguvu? Maana yake hata wewe ukiwa na nguvu za Mungu, ni kweli utapita mahali pagumu. Ni kweli utapita kwenye changamoto. Watu watasema amekufa, kama ni kazi amefukuzwa, kama ni ndoa imevunjika, kama ni mambo hamna, huyu ni marehemu mtarajiwa. Nakwambia hakuna marehemu mtarajiwa, utaishi. Mwisho mfalme akaenda akamwambia, kweli Mungu ambaye anamtumikia Danieli ni Mungu wa kweli. Mungu ambaye tunamtumikia Mungu wa kweli. Anatoa amri wale wote wale ambao walikuwa wamsaki Danieli wamtoe, na kinachofuata maadui wote waende chini. Maadui wote wa Danieli akatolewa, wale maadui wake wote wakakusanyika, wakatupwa, na Biblia inasema hawakufika chini, walikufa wote.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunaona watu wa Mungu sio wa kawaida? Hata wakupige, hata wakuseme watakaosema, kaa kwenye mpango wa Mungu. Watu wengi wameshindwa kufika kwenye mpango wa Mungu kwa ajili ya maneno ya watu. Watu wengi wanawasikiliza watu, wameacha kumsikiliza Mungu. Hata kama ni pagumu, hata kama watawa wakwambia hapa ndo kifo chako kimefika, sawa, endelea kumng'ang'ania Mungu. Mambo yamekataa, unaamba hii ni wazoefu kwenye hili, hii hapa uvuki. Sisi ni wataalamu kwenye hili, hapa utoboi. Wewe acha kuangalia, mwangalie Mungu aliye hai. Ukimalizia anasema alipotolewa mfalme akatangaza kwenye nchi, akaita watu wote na vikao, akasema niwaambie kitu, kuanzia leo si ombi, ni sheria. Mungu ambaye anapaswa kuabudiwa kwenye nchi ni Mungu wa Danieli. Mpende msipende, Mungu ambaye anapaswa kuabudiwa hapa ni Mungu wa Danieli. Kwa nini tumeona Mungu wa Danieli ni Mungu mwenye nguvu kuliko nguvu zote? Huyo Mungu wa Danieli ndio huyo ambao tunamsema. Mungu wa Danieli ndio huyo tunamsema. Tukimtegemea, tukimshika, nafasi yoyote ambayo yuko, changamoto ambazo unapitia, tambua ulinzi wa Mungu uko pamoja na wewe. Usikate tamaa, usichoke. Yamkini maadui wanakupiga kila mahali. Ukigusa hapa, maadui wapo. Biashara, maadui wapo. Kazini, nyumbani, kwenye ndoa, maadui wapo. Umekosa cha kufanya. Na kwamba wewe pamoja na hayo, tambua Mungu anakulinda. Usikate tamaa. Kama ni kuomba, endelea kuchochea 10. Kama Danieli aliposikia akasema hamna shida, mara tatu kwa siku dozi. Kwa hiyo naona kwamba hali yote unayopitia, mahali popote ulipo, usiogope, endelea kuchochea. Kama ulikuwa unaomba mara mbili, unapiga 4 double. Wamekusema vibaya, usihangaike na maneno ya watu. Hangaika kumtafuta Mungu aliye hai, aendelee kukujaza nguvu, aendelee kukulinda na kukusaidia kwa kazi zako mbalimbali. Usikate tamaa, pambana, bado nguvu za Mungu ziko za kutosha, usiogope. Yamkini watu wanatafuta nguvu zingine kwa watu, isikutishie. Hii nguvu ulionayo si ya kawaida. Kama ilimtetea Danieli, na Mungu akusaidie ikutetee kwako. Hii nguvu ambayo ilimtetea Danieli ikutetee. Unapokuwa njiani ikutetee. Au uogope ofisini, nyumbani, mahali popote kwenye mahitaji yako, hii nguvu ya Mungu ikutetee. Tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa uaminifu wako. Asante hata kwa ajili ya nguvu ambayo Mungu iko katikati yetu. Asante kwa sababu ni nguvu ya pekee. Ni kweli Yesu, kuna watu ambao wamepita kwenye changamoto na magumu. Kuna watu ambao wametishiwa hata maisha, wametishiwa kwenye ndoa, wametishiwa kwenye kazi, wakitishiwa na nguvu za waganga, wakitishiwa na vitu vya ajabu. Lakini asubuhi ya leo Yesu, umetufundisha tukisimama upande wako utaachilia nguvu, utaachilia nguvu yako itutetee. Naomba utusaidie, maana unamjua kila mtu ndani yetu shida ambayo anapitia na changamoto ambayo anapitia. Wengine wakasema atafia hapo, wengine wakasema atoboi, wengine wakasema wanavyotaka. Lakini asubuhi ya leo umesema na sisi, kama ulivyomtetea Danieli ndivyo utatutetea na sisi. Naomba usaidie kila mtu hii nguvu anapoingia kwenye ndoa, hii nguvu Ikamtetee hapo ingia ofisini, hii nguvu ikamtetee hapo ingia shambani na kwenye biashara, hii nguvu imtetee kila mahali ambapo ataingia, ambapo shetani ameweka ukuta ya kuwa atatoboa. Lakini asubuhi ya leo achilia hii nguvu yako, hii nguvu yako imwezeshe, impiganie, ili hao watu ambao walimtegea waseme Mungu ambaye wanamtumikia ndo Mungu. Mtie moyo, asikate tamaa, asiogope watu, mpe uhodari, umakini, asiogope, asonge mbele, atambue nguvu alionayo si ya kawaida, imsaidie zaidi, umuimarishe, azidi kukutegemea, azidi kukuangalia, asiangalie changamoto ambazo anazopitia, bali akutazame wewe, katika jina la Yesu, amen.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante.